Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Jambo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mama bwana, ile safari yetu ndio imewadia. Leo ndo tunaondoka, naenda kuishi na kaka kama tulivyokuambia.
Sawa.
Ni hivyo mama, maana tumekaa na wewe muda. Kwa hiyo itabidi nikajitafute kimaisha, na kama unavyojua mwenyewe hali halisi ilivyo, baba yetu kashatutoka. Kwa hiyo itabidi tukajitafute kimaisha, mimi na mdogo wangu tukaanze life yetu. Kwa hiyo tunaomba baraka zako, tuombee.
Ndo kama nilivyokuambia, ile safari yetu ndo imewadia, kwa hiyo si ndo tunaondoka.
Sawa wanangu.
Kama hivyo mamangu. Kwa hiyo sisi tunaondoka, kwa hiyo nahitaji baraka zako kutoka kwako wewe.
Wanangu, mimi nawatakia kila la heri, kwa sababu unajua mwanangu nimewasomesha kwa shida. Kwa hiyo mimi naomba huko na wewe mwenzako kamsomeshe kama nilivyokusomesha wewe. Sawa mwanangu?
Sawa, nitajitahidi niwezavyo, nitamlea.
Na wewe ukasome huko kwa bidii, sio tena unajiingiza kwenye vikundi, uende ukasome.
Sawa. Sawa mama, nimekuelewa. Nitasoma, nitamsikiliza kaka kwa kila kitu atachokiongea. Nitamsikiliza, nimekuelewa.
Haya mwanangu, nawatakia safari njema.
Asante.
Subiri chakula kwanza.
Da, mama bwana, kwenye chakula na kwa uongo, maana itabidi tukajipange mapema kwa kusema tusubiri chakula basi na kwa uongo mamangu, ili mradi tupate baraka zako tu.
Ukasome mwanangu, vikundi vichafu achana navyo.
Sawa.
Sawa mwanangu?
Sawa, sawa, nimekuelewa mama. Nitafanya kama unavyosema. Nitamsikiliza kwa kaka kwa kila kitu.
Sawa mwanangu, nawatakia maisha mema.
Sawa.
Sawa mama, sisi tunaenda.
Sawa.
Haya wanangu, safari njema.
Sawa mama, usiku mwema.
Sawa
Haya, ukasome huko tena.
sawa.
Haina shida.
Haya
Wewe wahi tuondoke basi.
Sawa.
mwanangu kashakuwa mpaka akachukua hatua ya kumchukua mdogo wake kwenda kumsomesha. Haya, namshukuru Mungu sana kweli. Mungu wewe ndo kila kitu, bila wewe nisingeweza. Asante Mungu.
Sasa vipi, mbona tumesimama hapa? Hatuendelee kwani?
Twende wapi? Hapa ndo nyumbani.
Mimi nimechoka sasa. Sasa unakuja kunisimamisha hapa matokeo nini? Alafu hapa mbona na shule hapa mbona mbali? Kweli shule nitawahi?
Ndugu wangu, usijali. Sawa. Ina maana nimekuleta mpaka hapa, sisi tunakuja kuanza maisha yetu sisi. Kwa hiyo kifupi ni kuvumilia tu. Hakuna umbali wowote tu. Mbona kama kule?
Naona hapa na kwa mkubwa yani kama mbali, yani naona brother umenileta sehemu sio, alafu mimi mwenyewe na shule hapa yani mbali sana. Sasa nitafanyaje? Unafikiri? Unafikiri wewe kila siku utapata hela nauli ya kunigia mimi naenda shule?
Sikia mdogo wangu, cha kufanya twende tukapumzike. Unajua umetoka mbali. Sawa.
Ndio, mimi nataka niende nikapumzike, nimeshachoka.
Basi sawa, twende tukapumzike. Tabu ipo wapi?
Twende. Mama, shikamoo.
Shikamoo.
Tunaingia ndani.
Naingia ndani huko.
Karibuni.
Haya.
Asante. Sasa mbona unaniweka nje? Mimi naingia ndani bwana, humo si ndo kwako?
Ya, nyumbani ndo hapa.
Vipi kaka, ndo tushafika?
Ya, hapa ndo nyumbani. Kwani kuna shida gani?
Sawa, haina shida. Kama tumefika sawa. Unajua mimi nimechoka sana.
Ya, umechoka najua. Ila mdogo wangu na kitu nataka nikwambie. Unajua nakupenda sana mdogo wangu. Ndio maana nimekuleta huku. Wewe sijui na mapenzi gani kwako.
Nalijua hilo, na ndio maana na mimi nimekuja kwako.
Sawa, nashukuru kama umenikubali. Hapa kidogo nachopata chakula kikubwa nimekosa, utanisamehe tu kwa bure, maana mimi ndo naanza maisha.
Sawa kaka, haina shida. Na mimi naomba nikuahidi kitu. Nitasoma kadri niwezavyo mradi niikomboe familia yangu ili tutoke kwenye manyanyaso haya. Najua kwamba kakaangu napitia magumu, na mimi nakuahidi sitokuangusha, nipo na wewe bega kwa bega.
Sawa, nashukuru sana.
Ila kaka, naomba dakika 2 tu au 3 nipumzike, nimechoka sana. Unajua ni mbali kule.
Sawa, pumzika mdogo wangu, ukae kwa amani pasipo bubuza yoyote.
Sawa, haina shida.
Sawa, mimi natoka kidogo, nakuacha hapa muondoke.
Sawa, haina shida. Mimi nimechoka sana. Tungeenda wote lakini mimi nimechoka sana. Inanibidi nipumzike.
Sawa, kwa heri mdogo wangu.
Sawa. Da. Blaza katoka. Ngoja na mimi japo niibe hata 2 3 nilale na mimi nijinyoshe.
Wow.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unajua nimekumisi sana unajua. Yaani nimekumisi sana. Yaani toka nilivyoondoka nimerudi umebadilika, yaani umenawiri yani. Unaelekea wapi mshikaji wangu?
Mimi safari hapa nilikuwa na nyumbani, maana nilikuwa nataka
Ulikuwa huko. Mimi mwenyewe nimerudi leo. Hapo yenyewe nitakumshika dogo mazagazaga, si unajua yuko mtaani. Mdogo naishi naye yani. Unajua. Sema wewe mwenyewe natamani sana kuishi na wewe. Sema nyumbani pale kidogo kaja kusoma. Ndio kwanza naye maisha. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo mpenzi wangu. Nini shida?
Kwa nije kuishi kwenu na mdogo wako wakati unaishi naye. Kitu kama hicho hakiwezekani.
Naelewa hata mimi mwenyewe. Naelewa. Shida sasa ni ndugu yangu. Ndugu yangu. Na nimekuja kuanza naye maisha. Kwa hiyo usijali, mimi nitamtoa.
Kama unataka kuishi na mimi, kamtimue. Ili mradi mimi nije kuishi na wewe.
Sawa. Mimi nitakusikiliza. Najua wewe nakupenda sana. Kwa hiyo siwezi kukupinga.
Ili wako hilo dakika akilini. Kama mtimui, mimi nawe sahau.
Usinifanyie hivyo, pesa kidogo tu.
Nenda usiku mzuri.
Oh.
Vipi shule sijatokea wiki ile? Vipi kuna nini?
Shuleni kuna mtihani, alafu mwalimu amenituma nje kukwambia kwamba wiki ijayo kuna mtihani. Kwa hiyo ni vizuri kujisomea, alafu Sijakuona, sijui mpatwa na nini.
Hamna. Tulihama kule, tumehamia huku. Kwa hiyo nikawa sina hela kila siku ya kuja na usafiri na kwa miguu mbali, ndio maana ikawa hivyo.
Basi sawa, ila ujumbe wako ndo huo tu, kujisomea, afu marafiki zako wakusalimia, ni vizuri kwenda mkwao ukawaone.
Chana nao.
Sawa.
Karibu kaka, huyu ndo kakaangu.
Shikamoo.
Sitaki shikamoo yako. Huyu nani?
Na rafiki yangu nasoma naye shule. Kwani vipi?
Unajua siwaelewi kwanza.
Sasa huyu si rafiki yangu nimekaa naye.
Huyu nani?
Rafiki yangu ndio.
Yako. Wewe mambo nini kuhusu masuala ya wanawake?
Lakini usimaanishe vibaya, mimi nimetumwa tu na mwalimu ameniambia kwamba wiki ijayo kuna mtihani.
Bado uamini mpaka hapo?
Haiwezekani. Wewe umeitwa hapa kwa ajili ya kusoma, sio kukaa na wanawake kama hivi. Alafu hapa ni wapi? Nyumbani ni kule, hapa mnafanya nini?
Kaka, kumbuka kuna ahadi ulionipa, utalinda furaha yangu. Sasa furaha yangu iko wapi hapa? Mbona ushaanza kunikasirikia ghafla? Kuna nini?
Haiwezekani. Mimi nimekasirika kwa ajili ya mwanamke kumuona hapa.
Basi nisamehe mimi, ila huyo ana makosa.
Sawa, wewe nenda. Mimi nitadili naye kakaangu. Namjua mwenyewe.
Basi sawa, nakutakia
Poa. Sasa kilichokuma hapo nini?
Nyamaza. Timka baba. Timka, fanya haraka.
tena kwao. Nimepelekwa kama ni mwenzenu lalo nikuta. Nimeenda kumsalimia yule rafiki yangu hajaja shule. Nimeenda kumwambia je, kuna mitihani wiki ijayo, ajisomee. Sijakaa dakika shoga zangu ndo kaja yule kakake. Eti wewe huyu nani? Yule anamwambiaje? Huyu rafiki yangu. Rafiki yako mmekaa hivi? Mbona siwaelewi? Mdogo wake kamwambiaje, ila kaka kumbuka ahadi yangu ulionigaia shule, naambia kanigaia furaha. Furaha gani? Kwanza huko umekuja kusoma. Shoga yangu, fanya kama unaona. Kijuso kimeshuka shoga. Shoga zangu. Nikakata tena namwangalia kwanza kabla ya hapo. Alivyokuja na tabia kakake mimi tena. Shikamoo, sitaki shikamoo yako. Dada kaniwekea sura ya mbuzi.
Kilanga chote kimekuisha.
Dada fanya kama unaniona. Nimekaa tena kijuso sho. Namsikiliza yeye. Yaani unaambiwa pale kote atamba yeye shoga yangu. Mimi tena nakwambia basi nimemwangalia mtu mwenyewe mrefu, mwembamba kabla mimi kuchezea pulu. Wewe shoga yangu. Yaani kanikela, yaani mimi siku nyingine asipokuja shule. Akia Mungu na. Yaani shoga yangu.
Na wewe ukomage umbea. Kilanga umezidi haya, umetumwa.
Kilanga. Sasa sikiliza, sijamalizia. Mbona sasa mnaniumbua? Nyinyi si nataka umbea nyinyi.
Haya, endelea basi.
Naendelea. Fika pale nakwambia najimaliza yeye. Wewe hapo umekuja kusoma. Sijui nini. Dada kaongea baba yule kabwata. Fanya kama unaona shoga yangu. Mimi tena najitetea. Sio makosa yake, nimenyamazisha shoga yangu. Yaani mimi nikasema nikienda tena kumuona asipokuja shule, mimi nikienda tena kumuona labda sio mimi. Yaani shoga yangu nakwambia nimekaa.
Watu walivyokuja maana tulikuwa tumekaa wenyewe hapa tunamwangalia Msimboneke. Atolee moja la nane. Watu walivyokuja tupate kampani tuondoke. Ndio. Au sio udugu?
Ndio. Ondokeni, ila shoga yangu leo imeniuma.
Ngoja kwanza nifunge mlango. Wewe nao umezidi kilanga.
Nimeshushuliwa damu kubwa. Wewe.